Kwa mwaka ule 2018 matukio ambayo yalikuwa yameripotiwa yalikuwa 63. Katika matukio 63, vifo ambavyo tuliwapoteza ndugu zetu vilikuwa 106. Lakini watu waliopata ulemavu kutokana na ajali ile ilikuwa watu 43. Lakini tumefanya kazi kubwa toka ule mwaka 2018 mwezi wa 4, na matukio hayo yamepungua kutoka 63 mpaka 33. Utaona tumeweza kupunguza zaidi ya nusu ya matukio ya ajali yaliyokuwa yakitokea migodini. Natoa onyo kwa watu wote ambao wanajishughulisha na biashara ya baruti, kwa watu wote ambao wanajishughulisha na biashara ya kemikali, hasa kemikali ya cyanide. Siku za hivi karibuni tumepata uhaba mkubwa sana wa kemikali ya cyanide. Siku za hivi nyuma kidogo tulipata uhaba mkubwa sana wa baruti. Tumefanya mkutano, kikao chini ya Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Doto Biteko. Tumeelezana kuhusu madhara ya wafanyabiashara kuficha kemikali pamoja na baruti. Sio kwamba hazipo, zipo nchini, lakini wakati mwingine zinafichwa makusudi ili waweze kupandisha bei. Unapofanya hivyo, hauitendei jema nchi yako, hauwatendei wema wananchi wako, hauwatendei wema wachimbaji wa madini, hauwatendei wema wafanyabiashara.
Kwenye uchimbaji wa madini ili uwe endelevu, lazima pawe salama, kwamba kusiwe na ajali, lakini mazingira yatunzwe ili kuwa na uendelevu wa vizazi vingine hata baada ya kizazi hiki kinachochimba sasa.
Tunatarajia kujifunza mambo mengi, lakini pia katika hayo ni kupeana mikakati ya kwenda kuendeleza na kusimamia masuala ya usalama katika migodi, masuala ya utunzaji wa baruti ambayo pia ataweza kuongeza tija katika uzalishaji wa madini. Kama tunavyofahamu sasa hivi serikali yetu imejiweka mkazo katika swala la uchimbaji wa rasilimali madini na biashara ya madini.